Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Septemba 4 mwaka huu tulikuletea habari ikihusisha mwili wa mwanamke uliookotwa eneo la Kuzenza, kata ya Nyegezi, jijini Mwanza. Baada ya mwili ule kuokotwa, Mwananchi Digital imeweza kupambana na kuweza kufahamu alipokuwa akiishi mwanamke huyo. Hapa ni katika mtaa wa Nsumba, kata ya Buswelu, wilayani Ilemela mkoani Mwanza, na inadaiwa mwanamke huyo alikuwa akiishi hapa na wazazi wake. Mwananchi Digital imefika katika eneo hili na tumebahatika kuzungumza na wazazi wake akiwemo baba yake, tumezungumza na mama yake, lakini pia tumepata fursa ya kuzungumza na mtoto wake mwanamke huyo. Hii ni Mwananchi Digital na mimi ni Mgongo Kaitira. Karibu.
Mimi naitwa Albert Randa, ni askofu wa kanisa la Menonite Tanzania, Dayosisi ya Mwanza. Mimi ni baba yake marehemu Devotha. Devotha alikuwa akifanya kazi kwenye kituo cha huduma ya mambo ya afya, dispensary inayoitwa Jua katika mtaa wa Nyakato National. Aliondoka Jumamosi asubuhi kwenda kwenye kazi yake kawaida, tukitegemea atarudi jioni, lakini hakurudi jioni hiyo, na kesho yake tukaanza kufuatilia alikuwa wapi. Hatukuweza kupata simu yake, tulipiga sana tukupata simu yake. Tuliendelea na shughuli zetu za kawaida za Jumapili. Ilipofika Jumapili hiyo jioni, bado tuliendelea kumtafuta tukifikiria kwamba labda atakuwa amepangiwa kazi ya usiku huo au simu imeibiwa au amepoteza. Sasa Jumatatu asubuhi nilifuatilia kwenye eneo la kituo chao cha kazi, yapata saa kama 5 asubuhi. Sikumpata, na ingawa niliongea na wafanyikazi pamoja na daktari wao msimamizi, walionyesha kwamba ni kweli kwenye taarifa alifanya kazi akatoka saa 1:30 usiku siku ya Jumamosi. Na sisi kwa sababu tulimkosa na wao walikuwa na muhitaji kazini asubuhi ya Jumatatu hiyo, lakini hawakumpata kwa simu. Tuliongea na daktari na nikamsihi kwamba kama atapatikana amtaarifu tunamtafuta tuongee naye tujue yuko wapi, kusudi na sisi tuone unafuu, kwa sababu kumkosa tuliona ni changamoto. Kwa nini tumkose kwenye simu? Tuliendelea na kazi zetu za kawaida, na jioni ya saa 1:30 kufika tuliondoka pale Makongoro nilikokuwa nafanya semina, na hapa nikaingia saa 2 usiku ya Jumatatu, na bado Devotha hakuonekana, ingawa nilipata sasa taarifa kutoka kwa binti yetu Neema pamoja na mama kwamba walisikia kwenye taarifa kwamba kuna swala la kuna yupo binti, yupo mtu aliyeokotwa mwili wake ambaye ni wa kike huko Nyegezi. Kwa hiyo ilitulazimu kuweza kutafakari, mbona wetu hayupo, yuko wapi? Au yawezekana ni yeye, maana siku ya pili inaisha. Lakini daktari wake huyo tuliyezungumza naye kabla ya kumaliza swala hilo la kutafakari, alinipigia simu kwamba askofu, nimesikia swala la mtu mmoja, mama mmoja ameuawa na kuokotwa maiti yake huko Nyegezi Bondeni, na mwili wake umepelekwa Bugando. Kwa hiyo hebu jaribu kufuatilia. Tuliondoka usiku ule saa 3 Mchukua mke wangu, mama yake, na binti yetu na mwana wetu pamoja na wachungaji wawili na mama mchungaji, tukamsihi awe dereva wetu, tukaenda Bugando. Tulifanya investigation, lakini wakasema hakuna unknown yeyote aliyekuwa amefikishwa hapo. Waliofikishwa walikuwa na watu wao, na waliofikiria wamempokea wakati ule alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo ilipata saa 6 tukaenda Central saa 6 usiku kuulizia kama kuna yeyote ambaye ametaarifiwa, wametaarifa juu yake kifo kama hicho, au amefungwa, amekamatwa. Hatukufanikiwa. Tulikimbia tukaenda Sekou Toure. Tulichukua muda mrefu Sekou Toure kufanya kutaka kujua hakika. Walipokubali mwishowe kutufungulia mfumo wao, walisema wao miili walio nayo kwenye mochwari ni watatu ambao ni wa kiume. Kwa hiyo hakuna yeyote aliyeripotiwa wa kike. Kwa hiyo tukaondoka pale saa 9:30 usiku Sekou Toure, tukarudi nyumbani. Asubuhi tulipokuwa ya Jumanne, tulipokuwa tunawasiliana na watu mbalimbali kutaka kujua nini kinachoendelea na taarifa hizi tunazosikia, nini ambacho wamesikia, tukapata ndugu yetu mmoja wa Nyegezi ambaye pia ni mshirika wetu wa kanisa, akatutaarifu kwamba kweli taarifa kama hizo zilisikika na wao walishuhudia mwili uliokuwa umeokotwa karibu na eneo hilo la Bondeni Nyegezi. Alikuwa ni mama ambaye alikisiwa miaka 25 hadi 35, ingawa hawakumfahamu ni nani. Baadaye alitueleza tulimuuliza juu ya mavazi yake, analinganaje, mwili, rangi, akatueleza. Alipotueleza tulikata shauri, tukasema hakika kwa maelezo hayo, na tulipouliza mavazi aliyovaa na wakachunguza kama kweli hayo mavazi yake, walikuja akageuza, aliyavaa yale yale ambayo alikuwa anatueleza. Kwa msingi huo tukaondoka kwenda kituo cha polisi pale Igogo, tukaanza kuzungumza na polisi pale, na hatimaye afisa upelelezi akanipigia simu akasema, nikamwambia niko hapa kituo cha polisi. Akasema nisubiri nakuja nilete picha hizo ili tuweze kuona kama ni yeye. Alipokuja alipotuonyesha picha tukathibitisha ni yeye. Kwa hiyo baadaye aliochukua hatua za kutuhoji wote, tulichukua masaa kama karibu 5 hivi pale kituoni. Hatimaye tukaenda naye mpaka siku ya BMC Bugando, tukauona mwili umekatwa vibaya sana, lakini hatua zingine sasa zikaanzia hapo na kufanya postmortem na mambo mengine. Kwa hiyo jambo ni hivyo.
Pengine labda Baba Askofu, Devotha ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi, na
Huyu ni mtoto wa kwanza kati ya watoto 6.
yeye ana umri gani?
Akifika tarehe 1 mwezi wa 10 atatimiza miaka 38.
Na labda kwa kutaka kufahamu, alikuwa anafanya kazi, utaratibu wake wa kufanya kazi ulikuwaje? Alikuwa anaondoka saa ngapi na mara nyingi alikuwa anarudi nyumbani saa ngapi?
Ilikuwa inategemeana na shifti za kazi yao. Wakati fulani alikuwa anafanya kazi usiku, akiondoka hapa saa 12, wanakwenda kama akiwa na zamu ya usiku, anafanya mpaka asubuhi ya saa 2 ndipo nakabidhi mwenzake. Akienda asubuhi, anaanza saa 2 mpaka saa 1:30 ndipo anamaliza kazi yake.
Na pengine labda kwa kutaka kufahamu, mpaka anafikwa na umauti, mliwahi kusikia labda kuna historia kuwa alikuwa na matatizo na mtu yoyote au ugomvi na kadhalika?
Devotha hatukuwahi kusikia habari zozote za ugomvi wake na mtu, na hii imekuwa ni tabia yake toka utoto.
Hata wenzake wote wanaomfuata. Hakuwa mtu wa kuchapa mwenzake wala kugombana na mwenzake. Kwa hiyo ametembea na hiyo kwa maisha yake yote. Kijijini hata huku tulikoishi, tumeishi Musoma, hata hapa sikuwahi kusikia kwamba ana adui au mtu ambaye wamepigana naye. Yeye ameolewa na ana watoto watatu. Wa kwanza anaitwa Grace, alikaa hapo. Wa pili anaitwa Claire, au kwa jina lingine Martin. Na la watatu anaitwa Emmanuel. Alikuwa akikaa hapa na akitokea hapa kwenda kazini.
Historia yake labda ya shule ilikuwa.
Alisoma primary school, alipomaliza alisomea mambo ya ufundi wa cherehani, kazi ambayo alifanya kwa muda, akaolewa, lakini baadaye akasomea mambo ya afya. Kwa hiyo alifanya kazi huko kwake Kabageta alikokuwa anaishi na familia yake. Sasa alipokosa ile kazi mwaka jana, alipokuja hapa Mwanza, akatafuta sasa kituo kingine cha kuweza kumsaidia apate ajira kusudi ya kusaidia kusomesha watoto na upkeep zao. Kwa hiyo akapata hapo, ingawa bado ilikuwa ni kama anafanya temporary, walikuwa hawajaandikishwa mkataba maalum, lakini bado alifanya nao, nadhani kama kipindi cha miezi 8 amefanya. Majeraha aliyoyapata kichwani, kwanza alichinjwa shingo na majeraha mengi sana aliyokatwa katwa kichwa na mkono. Majeraha yale yalileta mauti yake moja kwa moja, sikukuwa na maswali, kwa sababu alikatwa shingo kama ng'ombe wa kuchinjwa, alikatwa kichwa kwa mapanga mengi, tunaikisia ni aidha ni mapanga au shoka, na ile ilionyesha kwamba damu ilivuja sana, maana mwili wake ulijaa damu. Postmortem walipofanya walithibitisha hawakuona chochote. Kwanza hakuwa amekula chochote toka asubuhi hiyo, hakuwa amekunywa chochote toka asubuhi hiyo. Kwa hiyo hata utumbo wake tuseme ya uchafu hakukuwepo na uchafu wowote, hakunywa kilevi chochote, na hata kubakwa walithibitisha kwamba mambo ya ubakaji hayakutokea kwake kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwa postmortem hayo ndio waliyatoa kama majibu kwamba hawajaona chochote kibaya nje ya majeraha haya ya juu. Hicho kibaini, kama nilivyosema, kuna mambo yaliyokuwa yanaonekana kwa macho kwamba huyu amejeruhiwa na imepelekea mauti. Hilo lihitaji polisi, ni kila mmoja anaweza kaona. Lakini la pili, wao wanaendelea na uchunguzi wao kutafuta suspects ambao wanaweza wakahisiwa kwamba wamehusika katika mauaji hayo. Na mpaka asubuhi hii tumeongea nao, wamesema wanaendelea na uchunguzi wao, na uchunguzi huo hatujui utaisha lini. Kwa hiyo watatupa majibu ya nini ambacho wamekigundua au ni nani ambacho wamempata kama mhusika. Kwa hiyo bado wanafanya kazi yao, hatuwezi tukatoa majibu yao kwa sasa yaliyo sahihi. Kauli yangu kama kwanza, kama mwanadamu, lakini pia kama mtu mzima ambaye pia ni mzazi, na zaidi sana kama kiongozi wa kiroho, ni kauli ambayo tumekuwa tukizungumzia kila siku kwamba hakika Mungu hakukusudia wanadamu kufanya maovu kama haya, na Mungu hapendezewi na maovu kama haya. Na zaidi sana kitendo cha kinyama kama hiki kinathibitisha kwamba kile kilichofanyika, hata mtu wa kawaida asiye na akili nzuri bado anaweza akasema ni mbaya. Hili tunalikemea, hili tunalikataa, hili tunatumia lugha ya tunalilaani. Asifanyiwe mtu mwingine kwa kitendo kama hiki alichofanyiwa Devotha, kwa sababu kitendo alichofanyiwa Devotha hakionyeshi utu wa kibinadamu kabisa kwa huyu mtendaji. Ni jambo baya ambalo kila mtu anapaswa kulikemea, kama ni serikali, kama ni watu binafsi, kama ni kanisa, kama ni jamii ya watu mbalimbali. Kwa kweli hili si jambo la kuvumiliwa.
Na ingelifaa kama serikali itakuwa na mkondo wake na mkono wake wenye nguvu ishughulikie masuala kama haya na kuweza kuyakomesha, kwa sababu hili linaonyesha kwamba taifa liko tete na haliwezi likawa na usalama. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kawa tayari sasa yuko kwenye mashaka ya kesho ataamkaje.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.